Mume wako ni malaya tu.
Ndelule.
Yule Mrosi mimi nitamuua.
Mwanangu, mimi sitembei na Mlosi, mbona unakuwa hivyo?
Wanasemaga mapenzi ni mazuri ukimpata mnaopendana.
Mimi sitembei na Mlosi.
Kwenye swala la mapenzi sio siri kwako, kiukweli mimi nilizama.
Ndelule, unafanya nini hapa?
Kwani umeona kuna kitu gani kibaya ambacho kimeendelea hapa?
Afu tena Kumbulu, licha ya madalali wako kupiga hapa ngoma, usilete maridadi wako kwa wake za watu.
Blaza, shusha kwanza pumzi, alafu usikilize nitakachokuambia. Ni hivi, katika mazingira ulionikuta na huyu mkeo, ni kweli kwa mwanaume yoyote hawezi akavumilia, lakini sio kila atakaosimama hivi au atakaokaa mkao huu kuna mabaya yanaendelea. Ukweli mimi mkeo kuna vitu alikuwa ananiuliza.
Kumbulu,
Sikiliza kwanza nikwambie. Acha kuongea na huyu, ongea na mimi hapa. Kwa hiyo mwenyewe umeenjoy, unajiona raha, unasikia raha, huoni kama umeniharibia mimi?
nimekuharibia
Ndiyo umeniharibia.
hivi? Ndelule, unajisikia hayo unayoongea? Hivi unayoyafanya hapa kijijini unaonekana ni mambo mazuri?
Mimi nimefanya kitu gani?
Watu wote wanalalamikia mkeo, mkeo.
Mpenzi wangu,
Hebu subiri kwanza. Umechelewa wapi muda wote?
kipenzi changu, si unajua hali yangu halisi.
Ndio naelewa, ila muda mwingi nikwambia ufike hapa mapema. Alafu pia isitoshe watu wengi wamepita hapa wakawa wananichora. Na muda mwingi nikwambia tukutane hapa, inabidi uwahi kufika. Na wewe pia unajua pia ukifika hapa muda mfupi unaondoka.
Nisamehe mpenzi wangu, kila kitu naelewa kuhusu mimi, hakuna kitu chochote ambacho ufahamu. Nisamehe sana mpenzi wangu Ibra.
Nishakusamehe. Ila usiniite Ibra. Niite Smart Boy.
Sawa.
Maita mpenzi wangu, ninavyokuangalia napata hasira sana za kufocus katika swala langu la muziki. Natamani siku moja nikuchukue tukaishi huko mjini.
Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini unajua siamini kabisa kama ukienda huko kufanikiwa katika shughuli zako za muziki utanikumbuka.
Hapana, usiseme hivyo. Kwa nini kila siku mimi hapa nakwambia tena hizo fikra zako potofu? Nisikilize mimi. Mimi na wewe kifo ndo kitakachotutenganisha. Niamini.
Ah, tuache. Niongee kidogo mpenzi wangu.
Ah, usijali kuhusu hilo. Mtoto mzuri una macho ya kuregeza, yani mtoto mtamu kama samaki ni pweza. Kimapenzi kiukweli umeniweza, yani umenichanganya kama kafimbo cheza. Ile mifumo miguno umenifanya kwenye mchezo niwe nimo.
Unaweza kuniambia unatoka wapi? Sasa hivi nikwambia unatoka wapi? Hivi mimi muda wote nilokuja nimekaa tu na kusubiri wewe tu hapa. Alafu imeanza lini kuondoka wewe bila taarifa?
No. Sio kama nimeenda sijui wapi wapi. Nimetoka zangu tu hapo gengeni.
Hebu kaa. Hivi unafahamu kwamba taarifa zote mimi za kwako ninazo hapa?
Taarifa gani unazo kuhusu mimi?
Kwa hiyo unajua kwamba mimi sifahamu kwamba unatembea na Mrosi.
Haya, anakuambia mimi natembea na Mlosi nani? Eh? Mimi nakwambia natembea na Mlosi ni nani?
Sasa sikia nikwambie. Nataka nifanye kitu ambacho kijiji chote kitaniona mimi sipo sawa. Yule Mrosi mimi nitamuua.
Mwanangu, mimi sitembei na Mlosi. Mbona unakuwa hivyo? Mimi sitembei na Mlosi.
Mimi sina nataka mimi, lakini mimi sitembei naye. Mimi nakupenda wewe tu, kwa nini unakuwa hivyo? Haya mpaka umuoe ili wewe.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho
Hebu sikia, hapa nje tunawapa faida watu wengine. Kwa nini tusiende tukaiongelea ndani mume wangu? Mimi nakupenda wewe tu. Kwa nini kijiji chote nakupenda wewe?
Kwa hiyo ina maana kwa sababu nafahamu udhaifu wangu, ukinishikashika unaamua kunidanganya danganya.
Hapana, sio kwamba nafahamu udhaifu wako. Mimi nakupenda wewe.
Wanasemaga mapenzi ni mazuri ukimpata mnaopendana. Kwenye swala la mapenzi sio siri kwako, kiukweli mimi nilizama.
Mbona umekaa mwenyewe huko? Kwa nini? Najihisi kabisa nakwenda kuwa chizi.
Hapana Gozela, hupaswi kusema hivyo. Hasa ukizingatia ni kipindi kifupi tu ndio umeoa. Unawezaje kusema maneno kama hayo? Unatakiwa kusimamia misimamo yako Gozela. Na kitu kingine tambua, kila kitu kizuri unachokiona basi jua kimetengenezwa. Kwa hata wewe una jukumu la kutengeneza unachokiamini. Sijui kama unanielewa.
Najua hata hivyo najaribu kunishawishi, lakini hata ndugu zangu hawako pamoja na mimi. Je, wewe unafikiria ni nani ningeweza kumueleza na kunipa ushauri?
Sasa katika hilo labda nikuongezee kitu. Unapoamua kusimamia misimamo yako, usiangalie ni nani na ni wakati gani atakusapoti. Yaani haizingatii wakati wala nani wa kukusapoti kwenye misimamo yako wewe. Kumbuka haya ni maisha yako wewe, usimwangalie mtu. Simama unapopaamini. Nataka na mara nyingi huwa najitoleaga mfano mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa napendana sana na Veronica. Tulipendana sana. Tulifika wakati Veronica alikuwa ananipenda sana mimi mpaka nikajisahau. Kilichofuata nikawa naenda hata kwa washikaji na tamba. Veronica mimi kwangu apindui nini, yani yeye ndo ananishobokea mimi, mimi huwa simtaki sio na nini. Lakini baadaye Veronica alikuja akaniacha, aliamua kugeuka na kuanza maisha yake. Pale ndo nilipojua umuhimu wa Veronica na mimi nikaanza kumsumbua Veronica. Nikawa namtuma mpaka rafiki yake Sonia amfuate Velo amueleze kuwa mimi nampenda, bila yeye siwezi kuishi. Lakini Veronica kwa sababu aliamua yani anaamua kusonga mbele, hakutaka tena kugeuka kwangu. Kwa mimi nimejifunza kuwa ukiamua kusimamia misimamo, simamia misimamo yako. Na kushauri Gozela, simamia misimamo yako. Hicho tu. Alafu kitu kingine, mbona nimefika hapa town nimeshindwa kuleta hata miogo tu ile ndugu yangu. Hebu kalete bwana tule miogo.
Shida ya Mpemba ni mbishi sana. Sasa sijui ndio ruka yako ilivyo, maana mwanangu mbishi.
Twende. Ah, twende. Wewe sio unavyotaka.
Anyway, sio kesi ila kuna kitu nimekikumbuka. Ile siku tuko hapa maskani, nakumbuka tuko watu wanne. Akawa amepita yule mke wa yule mpiga ngoma yule mwembamba yule wanamuita Chengwa.
Yeah, Chengwa.
Aka Mrosi akawa ameinuka ameenda kufanyaje? Kuzungumza naye. Na hatujui kilichozungumzika pale. Lakini cha ajabu mume wa Chengwa kajua kwamba Mrosi kamtongoza mke wake. Sasa mimi najiuliza kati yetu sisi pale nani kaenda kumchoma mshikaji na ana nia gani?
Hebu akili yako timamu. Unawezaje kusimama na mke wa mtu tu hadharani? Wewe unafikiri kwamba ni watu hawaoni? Au wewe una uhakika gani kwamba siku ile tulikuwa wanne? Mtu anaweza akapita au kule kule kuna kisima kule, mtu anachota maji anaona kabisa kwamba yule kasimama na mke wake.
Kwa kama unamtetea yule demu vipi unamtaka?
So, we acha ujinga. Nimekwambia hivi, hapa kuna watu wengi wanapita. Sawa? Yule ni mke wa mtu, kila mtu anamuona. Inawezekana vipi tu ukasema kwamba tulikuwa wanne? Wewe unajuaje kwamba tulikuwa wanne?
Sema wewe bwana, nikikumbuka vizuri yule jamaa ni mshikaji wako sana. Na nyinyi ndio wapiga ngoma maarufu hapa kijijini. Najua wewe na yeye kuna vitu mnashirikishana vingi tu vya kifamilia. Kwa hiyo utakuwa umeenda kumchoma mshikaji.
Hayo mambo wewe unataka wewe. Nimekwambia mimi siwezi nikamwambia jambo kama hilo. Wewe mbona uelewi?
Moyo wa mtu ni kichaka.
Ah, hicho sasa wewe unasema wewe hivyo, lakini mimi siwezi nikaitikia ujinga kama huo.
Sasa mpaka umepanic.
Sasa napani nini kati nakuelekeza? Wewe unapoelekezwa hapo uelewi nini sasa?
Au ni kweli? Sasa unapanic.
Hebu acha mambo yako bwana.
Tumfahamu hapa maskani hapo.
Ndio useme sasa tumchunguze tujue.
Kaka.
Anaingia kwenye mji wenu lazima ajulikane.
Kama hutojali tunaweza tukafahamiana. Mimi naitwa Foroza, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Auntie Sweet, natokea huko mjini. Ulikuwa unasemaje?
Kama nilivyokueleza hapo awali, wewe ni mgeni katika hichi kijiji. Tafadhali naomba nikusindikize.
Ningekuwa nalitaka hilo, mimi ndo ningekuwa wa kwanza kusimamisha. Asante.
Kuna mahali nilikuona, lakini nilikuwa natafuta njia ili tuweze kuonana. Okay, nilikaa nikafikiria nikaona ni njia ambayo unatumia sana hii. Kwa nilikuwa nakusubiria hapa. Yaani mimi naongea unanibinulia mdomo.
Hivi unajua wewe ndio sababu ya mimi na mume wangu kugombana?
Swala wewe la kugombana na mume wako, hata mimi kasha nikunja. Isitoshe mume wako ni malaya tu.
We! Koma. Malaya uliwahi kumfumania?
Sasa mpiga ngoma anaachaje kuwa malaya? Eh? Mpiga ngoma anaachaje kuwa malaya?
Sawa. Ila mimi tabia ya kunisimamisha hapa vichochoroni siipendi. Kama una shida na mimi, unahitaji kuongea na mimi, tafuta sehemu nyingine nzuri ya kusimamisha mimi na kuongea na wewe. Umenielewa? Alafu ukiwa umenisimamisha kama hivi, sihitaji umzungumzie mume wangu. Sitaki kabisa. Umenielewa Mlosi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitatafuta sehemu nzuri yenye hadhi hata na wewe tuweze kuongea haya mambo.
Inabidi ufanye hivyo na sio kunisimamisha hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Ndelule mama unanitesa. Ndelule, Ndelule mama unanitesa.
Mume wangu.
No.
Hebu jaribu kuwapiga vizuri alegee, maana magumu.
Sawa, usijali. Lakini pia nimekumbuka kitu mke wangu. Haya mahindi mimi naona tukatoe kule shambani kwa sababu hii hali inaonekana ya mawingu haya, mvua wakati wote inaweza ikanyesha. Kwa hiyo inabidi tukatoe tena siku ya Jumamosi kama leo. Sawa.
Mume wangu, acha nitike tu kwa sababu naogopa unaambiwa tu kwamba mimi jeuri.
Hapo hapo mke wangu, kwenye jeuri hapo. Si nikwambie.
Niambie, kuna nini?
Mtoto wa dada Ndelule walikuja leo asubuhi hapa. Wanagorofishana na mke wake na mumewe hapa. Lakini Ndelule hataki kukaa na mumewe. Anaondoka yeye usiku wa manane anaenda kwenye nini? Ngoma.
Eh?
Sasa mwanamke unacheka nini sasa? Wewe mwanamke una matatizo gani?
Mjomba. Shikamoo. Shikamoo.
Huyo mjomba wako.
Mjomba, ina maana huko tena kujapikwa au?
Wewe Ndelule. Yaani unatoka kwenye matembezi yako unakuja kudai chakula hapa?
Sasa kwani mimi kudai chakula hapa kuna tatizo gani?
Sasa nani akupikia hapa?
Alafu mjomba, wewe ni mama. Mjomba wewe ni mama, mimi kudai chakula hapa hata sio tatizo.
Kwa ina maana kama mimi ni mama yako wewe ndio unanitukana kabisa namna hiyo.
Sasa umekasirika nini?
Nakasirika ndio.
Hebu njoo kwanza tuongee.
Ah.
Njoo mjomba. Njoo bana mjomba, mimi nina jambo la maana leo. Sikia mjomba. Mimi nilikuwa nataka kukamilisha shamba la mamangu lilipo, ikiwezekana niliuze, maana hapa nilipo sielewi.